Wawakilishi wa vikundi vya wakulima 45 wa mkoa wa Singida vya wakina mama na vijana wakipokea mashine hizo ambazo zimekuwa mkombozi kwao, kwani awali walikuwa wakipigapiga na miti, jambo ambalo limekuwa likichangia uharibifu wa nafaka, pia kuwa na michanga. Hapa wanaeleza jinsi mashine hiyo inavyookoa muda na kusababisha kupata mbegu bora zisizoharibika, na hapa anasema.
Lakini mashine hizi zinapukuchua na kupepeta zenyewe, kwa hiyo zinatuboresha na kutupunguzia kazi zingine na gharama pia. Lakini pia vijiji vyetu na wakulima wa maeneo yetu watanufaika kwa kiasi kikubwa.
Akikabidhi mashine hizo ambazo ni msaada mkubwa kwa wakulima, katibu tawala msaidizi sekta ya uchumi na uzalishaji mkoa wa Singida Stanislaus Chowaji hapa anatoa maelekezo ya serikali.
Nyie leo mmepata bahati, tuwe mabalozi wazuri ili wenzetu wadau wetu wasikatishwe tamaa na matumizi ya hovyo, kwa sababu inawezekana ukapokea leo hapa kikundi kikapokea hiyo mashine alafu ikaenda kuwekwa tu stock.
Kwa upande wake mtafiti wa shirika lisilokuwa la kiserikali la Alliance of Biovest International and CIAT Atupokile Mwakatwela anaeleza malengo ya mradi, huku mkurugenzi wa Imara Tech Limited Alfred Chengula ambao ni watengenezaji wa mashine hizo anasema.
Na mashine hizi zitawasaidia kupunguza upotevu wa mazao. Kama tunavyojua katika kilimo, kumekuwa na upotevu mkubwa wa mazao wakati wa kupura, lakini na hatua zingine baada ya kuvuna, lakini pia kuongeza ubora mzuri. Kwa hiyo pia sokoni wakulima hawa watapeleka mazao ambayo yana ubora.
Hivyo mkulima atalipia kiwango fulani cha fedha ambapo atalipia shilingi 1,100,000. Mradi utaweza kulipia pesa nyingine ambayo imebaki.
Mashine hiyo ambayo inauzwa shilingi milioni 2,200,000, vikundi vya wakulima wanalipia gharama nusu ya shilingi milioni 1,100,000 na nyingine inalipwa na Alliance of Biovest International and CIAT. Inafanya kazi ya kupura, kupukuchua na kupeta kwa mazao 9 ambayo ni mahindi, alizeti, mtama, uwele, ulezi, choroko, mbaazi, ngwara na maharagwe. Nikiripoti kutoka hapa Singida ambapo wakulima wa mkoa wa Singida leo hii wamepatiwa mashine hizi za kupura na kupukuchua. Ni mimi Elisante Mkumbo wa ITV.